Saba. Sema leo utaniachia, utaniachia, utaniachia. Sema leo utaniachia. Toka! Sema tena, toka, toka! Uchawi wa kiganga, uchawi wa mafundo, uchawi wa majini. Sema leo teketea, teketea. Piga kelele, ingia rohoni, piga kelele. Bado sijaona. Acha uzembe, unguza huo uchawi, angamiza huo uchawi, unguza huo uchawi, uchawi wao, uganga wao. Anza kuomba, teketeza haraka uchawi wao, unaungua, unateketea, unaangamia, unapotea, unaangamizwa. Uchawi wao, uganga wao.
Ambalo Mungu amenipa kibali kuwepo katika hivi viwanja siku 5 na tunahitimisha Jumapili. Kwa ni kuombe wewe ambaye unanisikia, ni vyema uruhusu masikio yako na moyo wako kupata kuyasikia yale ambayo Mungu amehifadhi kwenye kifua changu kwa ajili yako, ili upate kusaidiwa. Kwa sababu sijaja hapa kwa ajili yangu mwenyewe, nimekuja hapa kwa ajili yako unayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya kwanza tulikuwa na neno linahusu njia. Kuna watu wengi wameziharibu njia zao na wanajiona wako sawa. Tukazungumza kwamba kuna watu nakuta na mazingira magumu, wana tabia za ajabu, wana mambo yasiyofaa, wameharibu mfumo wao wa maisha, lakini wao wanajiona wako sawa. Tukasema ni vyema kila mmoja ajitambue na ajielewe yeye ni nani, inabidi afanye nini. Ni vyema kila mmoja autazame wokovu. Tukasoma kwa habari za Nuhu, vile ambavyo Mungu alikuwa akisema na Nuhu, akiwaambia waambie watu hawa watengeneze njia zao, waache mabaya, ya iko gharika itakuja, yako maafa yatakuja. Lakini watu walimpuuza Nuhu, wakasema anaongea nini? Walivamiwa na starehe za kila namna. Nuhu alipokuwa anazungumza habari za Mungu, hakuna ambaye alimuelewa. Kila mmoja aliangalia habari zake, kila mmoja aliangalia tabia zake, kila mmoja aliangalia imani yake. Walikuwepo watu walikuwa na imani zao, walikuwa na dini zao. Alipokuwa Nuhu anaongea, wengine akajaribu kumwambia Nuhu, kwanza wewe si wa imani yetu, angetuambia mtu wa imani yetu. Nuhu alipokuwa anaendelea kuambia wengine, ilikuwa sio kabila la Nuhu, ilikuwa sio tabaka la Nuhu. Waliangalia rangi, waliangalia kabila, waliangalia matabaka yao ya imani. Lakini Nuhu aliendelea kupiga kelele, akawaambia wale watu, jamani, badilikeni. Mungu ameniambia tutengeneze maisha yetu. Ameniambia habari za wokovu, ameniambia niunde safina, na yeyote atakayeingia ndani ya safina, hata kama alikuwa ni mtenda dhambi, hata kama alikuwa ni mbaya, lakini akiingia ndani ya safina atapata kupona, atapata ukombozi, atapata uokovu. Watu walimdhihaki Nuhu, watu walimpuuza Nuhu, watu waliangalia yao. Hata ni sawasawa na siku za leo, unapowaambia watu habari za wokovu, Wapo wengine wanakuambia si dini yetu huyu. Wapo wengine wanakuambia si dhehebu letu huyu. Wapo wengine wanakuambia huyu sio tabaka letu huyu. Wanapata kupuuza. Na wapo watu wengine wanakufa katika uharibifu, wanakufa katika mabaya. Nisikilize vizuri, hiyo imani yako, dini yako haitakusaidia na mabaya yako, haitakusaidia na uchawi wako, haitakusaidia na mabaya yako, haitakusaidia na uovu wako, haitakusaidia na dhambi zako, haitakusaidia na rangi yako. Inawezekana kweli ni mzuri, kila mahali ukipita na shangaza ulimwengu, kila mahali ukipita na kuona wewe ndio umefunga mtaa, lakini uzuri wako hautaweza kusaidia, lakini urembo wako hautaweza kusaidia, lakini dini yako haitaweza kusaidia. Ni vyema chukua hatua, usikie ujumbe wa leo. Leo nimekuletea wokovu, leo nimekuletea safina, leo nimekuletea ukombozi. Ni vyema uachane na ukaidi, ni vyema uachane na ubaya, ni vyema uachane na uovu. Uisikie sauti imekuja kwa ajili yako, imekuja kwa ajili ya maisha yako, imekuja kwa ajili ya afya yako, imekuja kwa ajili ya nyota yako, imekuja kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uhai wako. Ni vyema ukaitii, ni vyema ukaisaimisha, ni vyema ukaifuata ili upate kupona. Kama unanielewa sema amina. Haleluya.
Amen.
Mwache mtu achukue vile ambavyo anaona yeye, tena amekaa kiustaarabu kabisa.
Amen.
Usimbuguzi mtu ambaye amekaa kiustaarabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Leo utapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokoroga leo wanalo. Hivi ninavyoongea ulimwengu wa roho, liko jambo Mungu anaenda kulifanya. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nuhu alikuwa anawaambia watu, anasema jamani, nimesikia sauti ya Mungu.
Amen. Amina.
Watu walipuuza, walisema wewe ni nani usikia sauti wewe mwenyewe? Kwani wengine mbona hatujasikia? Kama wengine ambavyo wanapuuza unabii. Unapoambia habari za wokovu, kuna watu wanaona kama umepitwa na wakati, kuna watu wanaona kama ni wapuuzi, lakini wamesahau ya kwamba hapa duniani ni wapitaji. Walikuwepo wazuri zaidi yako, walikuwepo wenye vipuri zaidi yako, walikuwepo wenye dini zaidi yako, lakini mpaka hivi tunavyoongea walikufa, hatupo nao tena. Ni vyema siku ya leo ukaamua kuokoa maisha yako, ukaamua kuokoa uhai wako, ukaamua kuokoa maisha yako. Ni vyema siku ya leo ukaamua kubadilika. Nuhu alipuuzwa.
Amen.
Kama ambavyo watu wa Kigamboni mnapuuza leo.
Amen.
Tunawaambia kwamba Mungu yupo.
Yes.
Mwabuduni Mungu, acheni mabaya.
Amen.
Mnasahau hata wale ambao walifunga metaa.
Amen.
Walikuwa na shepu za kila aina.
Amen.
Walikuwa na maumbile ya kila aina.
Amen.
Lakini mliwashuhudia kifo akiondoka akiwa ni njiti.
Amina.
Hiyo ina maana kutufundisha kwamba kila jambo unalofanya hapa chini ya jua lina mwisho wake.
Amen. Amen.
Lina ukomo wake.
Amen.
Usiishi tu kama mnyama.
Amina.
Usiishi tu kama mtu asiyeelewa.
Amen.
Lakini siku ya jana tulikuwa na jambo lingine.
Amen.
Tujifunza kwa habari ya mahusiano ya mtu na ardhi.
Amen.
Tukasema yako mahusiano kati ya baraka zako na ardhi uliyopo. Yako mahusiano kati Ya maisha unayoyaishi na ardhi ulikozaliwa. Inawezekana ukasema maisha ni magumu, ukasema kila jambo unalofanya haliendi, kumbe ardhi ulikotoka imebeba mapooza, imebeba mabaya. Na ndio maana ukija kujiangalia, unaweza ukawa ni mpambanaji, unaweza ukawa ni mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii, lakini kile unalofanya haliendi. Unajitahidi angalau uboreshe mazingira yako, unajitahidi angalau unasema labda nina nuksi, unasema labda nina mkosi, labda niende kwa mganga wa kienyeji aniondolee mkosi ulionao. Unajikuta hali ni ile ile, unasema mbona sielewi, unasema labda niangalie, labda nitoe kafara ya mbuzi. Unakuta hali ni ile ile. Shida sio kafara, shida sio wewe, shida ni ardhi ulikozaliwa. Imebeba maisha gani? Imebeba baraka zipi? Imebeba future ipi? Kuna watu ambao mmetoka kwenye familia ya umasikini, hakuna jambo unalofanya likaenda, hakuna jambo kalitenda likafanikiwa, lakini jioni ya leo hakuna jambo utalifanya halitaenda. Kila jambo lazima litaenda, kwa sababu upo wokovu mahali hapa, kwa sababu upo msaada mahali hapa, kwa sababu ipo neema mahali hapa. Nisikilize vizuri, hakuna mtu ambaye atashiriki hili kongamano atabaki kama alivyo. Kila mmoja lazima atendewe, hata kama alikuroga, lakini leo utafunguliwa. Hata kama alikufunga, leo utawekwa huru. Hakuna uchawi wala uganga juu ya watu wa Mungu. Hakuna uchawi wala uganga juu ya watu waliomwamini Mungu. Na mimi nilikuwa kama wewe, nilisumbuka kama wewe, nilihangaika kama wewe. Nilipomwamini Yesu Kristo, nilipomfuata Yesu Kristo, alibadilisha maisha yangu. Atabadilisha maisha yako, atabadilisha afya yako, atabadilisha uchumi wako, atabadilisha kazi zako, atabadilisha mienendo yako. Hautabaki kama ulivyo. Nimeshuhudia Mungu akiponya, nimeshuhudia Mungu akiinua, nimeshuhudia Mungu akibariki. Na wewe leo utabarikiwa, na wewe leo utainuliwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa kama ulivyokuwa. Liko jambo Mungu anaenda kulifanya, liko jambo Mungu anaenda kutenda. Nabadilisha historia yako, atabadilisha historia ya ukoo wako, atabadilisha historia ya familia yako, atabadilisha historia ya jamii yako. Yeyote aliyeshiriki katika viwanja hivi, yeyote anayesikia ili sauti ya Bwana, hautabaki kama ulivyo. Maisha yako yatabadilika, afya yako itabadilika. Kama nani anasema fire,
Fire!
sema amen.
Amen.
Unaweza ukasema, kwa nini maisha yangu yako hivi?
Amen.
Kwa nini napitia haya?
Amen.
Kumbe ni asili ulikozaliwa.
Yes.
Usipuze asili ulikozaliwa.
Amen.
Usipuze mahali unapoishi.
Amina.
Mahali unapoishi kama pana maagano, panaweza kaua nyota yako, panaweza pakaua kazi zako, panaweza kaharibu hadi uzao wako, panaweza kaharibu hadi future yako.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wamepoteza watoto kwa sababu ya ardhi wanapoishi.
Yes. Amen.
Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu ya ardhi wanapoishi.
Yes. Amen.
Kuna watu wamepoteza ndoa kwa sababu ya mahali wanapoishi.
Amen.
Walitoka mahali fulani akiwa na amani, wanaenda kuishi mahali pengine, wanashangaa magomvi yanaanza ndani ya nyumba. Wanasema mbona mume wangu amebadilika? Wanasema mbona mke wangu amebadilika? Hakuwa na tabia hii, hakuwa namna hii. Kumbe mahali unapoishi yako mapoza yalifanyika, yako maagano yalifanyika. Lakini leo kama Mungu wangu aishivyo, kila aina ya maagano yaliyofanyika mahali pako leo yanavunjwa.
Leo yanaharibiwa, leo yanaondoshwa. Kama unanielewa vizuri, sema fire.
Amen.
Unakaa mahali unakuta mambo yako alikuwa naenda, ghafla inaanza kukata kwenda, hayaendi tena.
Amen. Amen.
Unafika mahali ulikuwa unampenda Mungu, unakuta ghafla kule kumpenda Mungu kuna kauka, usikii tena hamu ya kumpenda Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Unasema kwa nini niko hivi?
Amen.
Kumbe yale mazingira unapoishi ama mazingira unapokaa, iko maagano yalifanyika, yanamilikiwa na miungu mingine, yanamilikiwa na mashetani mengine.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana kuna mazingira baadhi unatamani utafute usingizi, hata usingizi haupati.
Amen. Amen.
Unasema kwa nini sipati usingizi?
Yes.
Lakini ukienda mahali pengine unakuta usingizi unakuja.
Yes. Amen.
Tatizo sio kwamba umechoka, tatizo sio kwamba umekosa usingizi, tatizo ni ile roho inayofanya kazi kwenye mazingira unayoishi.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Tatizo ni ile roho iliyo na agano kwenye ardhi yako.
Yes.
Na ndio maana nimekuja mahali hapa, nimekuletea agano la Bwana, nimekuletea agano lisiloharibika, nimekuletea agano lenye nguvu, iliyo na nguvu juu ya kafara zao, iliyo na nguvu juu ya miungu yao, iliyo na nguvu juu ya uchawi wao.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kuanzia leo kila uchawi utaharibiwa.
Yes. Amen.
Kuanzia leo kila uganga umewahi kufanyika lazima uharibike.
Yes. Ndio. Amen.
Natangaza ulimwengu wa roho, mahali unapofanyia kazi leo panakombolewa.
Yes. Amina. Amen.
Haijalishi alitoa kafara, haijalishi alichinja mbuzi, haijalishi alimwaga damu ya watu.
Yes. Ndio. Ndio.
Natangaza ulimwengu wa roho, leo panakombolewa, leo panafunguliwa, leo panawekwa huru, leo panainuliwa, leo pataleta baraka, leo pataleta furaha, leo pataleta amani.
Yes. Amina. Amen. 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 Amina. Amina.
Ninavunja kila maagano yaliyofanyika juu ya ardhi ya kwenu, yaliyofanyika juu ya ardhi uliyozaliwa, yaliyofanyika juu ya ardhi uliyofanyia kazi.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Leo lazima ikombolewe ardhi yako, lazima ipone ardhi yako, lazima uweke huru ardhi yako. Kama unanielewa vizuri, sema fire.
Yes.
Ilikuwa ni ishara kwamba maisha yako yameshikiliwa, huwezi ukafanya jambo unalotaka.
Amen. Yes.
Ndio maana kuna watu wengine waliona kama amebeba tofali, wengine kama amebeba sufuria, kama amebeba gunia, wanajitahidi wapambane na angalia kitu gani hiki. Nafikiri wengine kwa nasikia kama udongo unapumua, kama nasikia kama kitu kinapumua.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni alama kilichofunga maisha yako, kilichoshikilia hatua zako.
Amen.
Kuna wengine ilikuwa nasikia kama moto.
Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini Mungu amehusika juu ya maisha yako.
Amina.
Mungu amefungua juu ya maisha yako.
Amen.
Hakuna uchawi na uganga juu ya maisha yako. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanafunguliwa.
Amen. Yes.
Hiyo ilikuwa ni alama na ishara kwamba mazingira yao yamefanyiwa uchawi, lakini kwa neno la kinabii mazingira yao yameponywa, mazingira yao yamekombolewa, mazingira yao yametakasika, hayatakuwa kama alivyo.
Amina. Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Amina.
Umesikia ushuhuda jana, mtu anasema kwao kuna mmoja alijiona kama ni gwiji, aliona yeye ni funga mtaa, alijiona yeye ni jembe, alikuwa anatishia jamii.
Yes. Amen. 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 Ndio. Yes.
Baada ya maombi pale Tungi Mnadani, tulipofanya kongamano wiki 3 zilizopita, naye alichukua ule udongo akaenda nao kwa imani nyumbani kwake.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Alipofika nyumbani kwake akaachilia kwenye nyumba yake.
Yes.
Alipoachilia kwenye maeneo, akapigiwa simu, yule mtesi wa ukoo amedondoka, amekufa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Nakwambia jioni ya leo, hakuna uchawi utakaohusika juu yako, hakuna uganga utakaosimama kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Kila mpango wa adui shetani, natangaza utafanikiwa, natangaza utafanikiwa, natangaza utafanikiwa.
Yes. Amen.
Naizofisha ulimwengu wa roho, nazofisha nguvu zao, nazofisha miungu yao, nazofisha kafara zao, nazofisha sadaka zao, nazofisha manuizo yao. Nasema yatafanikiwa. Kama Vizuri, nyosha mkono wako juu, sema amen.
Yes.
Walifukia vitu vyao. Miaka mingapi huko nyuma nilikuwa na shemasi wangu.
Amen.
Amehama mji, haipo tena Dar es Salaam hapa. Wakati nimefanya ibada ukombozi wa ardhi, yeye alienda nyumbani kwake akaachilia yale maelekezo ambayo nimewapa.
Amen.
Alipoachilia yale maelekezo pale nyumbani palikuwa na paka analia kama mtu.
Amen.
Kila kuitwapo leo analia kama mtu.
Yes.
Analia kama mtu.
Yes.
Kila kuitwapo leo anasema ni paka gani huyu? Ikafika hatua akaachilia ile maelekezo niliyomwachilia pale kwenye mji ule.
Amen.
Mwenye nyumba akaamka asubuhi.
Amen.
Akasema huyu paka na Elia ni paka wangu. Nisije nikaona maombi maombi humu ndani.
Yes.
Mimi nilifanya matambiko ndani ya hii nyumba.
Amen.
Sitaki kuona mambo ya maombi maombi. Yeye amepanga nyumba, haelewi.
Amen.
Haelewi kinachofanyika ulimwengu wa roho.
Yes.
Lakini akilala mara miguu inawaka moto. Akilala mara mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Yes.
Akifanya kazi mara haziendi. Lolote analifanya haliendi.
Amen.
Akamwambia huyu ni paka wako. Akasema ndio ni paka wangu. Mimi ndio nilimfukia mahali hapa.
Amen.
Anafanya ulinzi mahali hapa. Akasema je, nenda kafanya maombi? Akasema tena na kusemesha, uhame mahali hapa, sikutaki tena.
Yes.
Kuna mazingira unaishi, unakuta umepoteza fedha zako, umepoteza ndoa yako, umepoteza afya yako, kwa sababu alifanyiwa maagano.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Lakini ulimwengu wa roho siku ya leo natangaza kila agano unapoishi, kila agano unapofanyia kazi lililotendeka juu ya maisha yako leo linaharibiwa, leo linaharibiwa.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Agano la kichawi, agano la kiganga, natangaza ulimwengu wa roho, nasema leo linaharibiwa, nasema leo linakufa. Halitafanya kazi ndani yako, halitaishi kwenye maisha yako, halitaishi kwenye ndoa yako, halitaishi kwenye afya yako. Unatoka kwenye familia fulani, walifanyiwa maagano, walisema hamtakuja kudumu katika ndoa. Unajikuta unaolewa, kila mmoja akiolewa lazima aachike. Mama yako aliolewa akaachika, mama yako mdogo akaolewa akaachika, ndugu zako wanaolewa wanaachika, kwa sababu ya lile agano lililoingia kwenye ardhi mahali ulikozaliwa, linafanya mateka kwenye maisha yenu. Lakini siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu, ndoa yako haitaharibika, ndoa yako haitaharibika. Navunja hilo agano, naliharibu hilo agano. Kama unanielewa, piga kelele, sema fire. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ba Yesu.
Amen.
Nimemwona Pastor Juliana, pandisheni akae juu. Ukimwona mtu ni mchungaji mpe heshima yake.
Amen.
Au nataka wewe uwe mchungaji wewe? Mtu ni mchungaji mpe heshima yake. Ni nabii mpe heshima yake. Ni mtume ambacho hakustahili kuwa nacho.
Yes.
Alijipa cheo ambacho kipo juu sana.
Amen.
Alijiita Ba Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni jamaa alikuwa ni lichawi. Kazi ya yule jamaa ilikuwa ni kuzuia imani za watu wasimuelewe Mungu.
Yes. Amen.
Watu wakihubiri habari za Mungu, jamii iliyoko mahali pale, jamii iliyozunguka mahali pale ikatae, isikubali.
Yes. Amen. Amen.
Unahubiri habari za Mungu, mwingine anakuambia napenda lakini siendi.
Yes. Amen.
Anatamani asogee lakini hawezi.
Amen.
Kumbe kuna jamaa anaitwa Ba Yesu, nyumba ya tano.
Yes.
Anasema leo nafunga, hakuna atakayeenda kwenye kongamano. Unakuta mtu anapita amejaa shida kuanzia utosi hadi unyayo, hata usiku halali, anakabwa mpaka basi. Tumemletea msaada mahali hapa, bado mbishi kama mganga kienyeji.
Yes.
Sio yeye, amerogwa.
Amen. Amen.
Kuna mijamaa iko mtaani nasema aokoki mtu, aendi mtu.
Yes.
Mimi natangaza ulimwengu wa roho, waloge
Amen. Yes.
Lazima ikombolewe, lazima iokolewe, lazima imjue Mungu.
Amen. Amen.
Wakataa, wakubali, lazima kitaeleweka.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 anasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafu.
Ndio anasema walipokwisha kupita katikati ya kisima mpaka Pafu,
Yes, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Nisikilize vizuri, hili jamaa lilikuwa Yahudi jina, lilikuwa Yahudi jina ambalo alifuati desturi na tamaduni za Kiyahudi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Lilikuwa linaishi maisha ya kichawi na lilikuwa linadanganya watu, linajionyesha kwamba lenyewe linajua.
Yes. Yes.
Ni sawasawa watu wanaenda kwa waganga kienyeji leo, zake zote chafu, utamani hata moja, amejaa hila na majivuno.
Amen. Yes. Amen.
Unajifikiria ndivyo Mungu alivyo? Kwani Mungu wetu ana hila?
Yes.
Kwani Mungu wetu ana majivuno? Kwani Mungu wetu ana kiburi? Ndipo natambua kwamba huyu sio imani, huku ni korogwa.
Amen. Amen.
Naongea mtu aliye na imani ya Mungu hawezi kuwa na hila moyoni mwake.
Amina. Yes.
Na ndio maana mimi naishi moyo wangu uko fresh.
Amen.
Kwa nini uko fresh?
Amen.
Kwa sababu nimemuelewa yule aliyeniita.
Amina.
Nimemuelewa Mungu vilivyo.
Amen.
Nimemtambua Yesu.
Amen.
Leo nakuta watu wanashindwa kuja kwenye mkutano kwa sababu ya dhehebu lake, kwa sababu ya dini yake.
Yes. Yes. Yes.
Ukiangalia moyo wake Mungu hayupo.
Amen.
Unakuta mtu na dhehebu lake na kiburi hatari.
Amen.
Mwanzilishi wa kiburi sio Mungu, ni shetani. Na kama ni shetani, maana kuna uchawi umeachiliwa ndani ya moyo wako.
Yes. Amen.
Sio tena imani. Mtu aliye na imani ni mtu ambaye anapokea maagizo ya Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anaelewa sauti ya Mungu, anazingatia sauti ya Mungu, anaifuata sauti ya Mungu, anazingatia maelekezo ya Mungu, anajua kisicho cha Mungu na kicho cha Mungu, yuko tayari kukifuata.
Amen. Amina. Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen.
Aliyeloga afuati yale yaliyo mema, anafuata yaliyo mabaya.
Yes. Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Amelogwa. Na kama kuna mtu amekuroga leo analo.
Yes. Ndio. Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie vipi moyo wako ukoje?
Vipi moyo wako ukoje?
Unaeleweka vizuri?
Unaeleweka vizuri?
Moyo wako uko safi?
Moyo wako uko safi?
Hauna makando kando?
Hauna makando kando?
Mwambie kama unagundua kuna namna mambo hayaendi, kuna mchawi wako, kuna mchawi wa duka lako, kuna mchawi wa kazi yako, kuna mchawi wa ndoa yako.
Kama unagundua kuna namna mambo hayaendi, kuna mchawi wako, kuna mchawi wa duka lako, kuna mchawi wa kazi yako, kuna mchawi wa ndoa yako.
Wewe unatembea barabarani, unatembea uko na bebi wako, unafikiri wote wanakufurahia.
Yes. Amen.
Kuna mwingine anakuangalia anasema amependezana.
Yes. Amen.
Akiondoka pale anasema tutaona, mmependezana, tutaona.
Yes.
Kuna mama mmoja pale kijijini kwetu, alikuwa ni mchawi mwanga.
Amen.
Alikuwa akiona watu na amani, anachukua vijiti viwili, vifimbo viwili, anasimama upenuni mwa ile nyumba, anavigonganisha vile vijiti viwili.
Amen.
Akivipiga hivi vile vijiti, mioyo ya wale wanandoa unakuta ameanza kupigana bila sababu. Wewe nakwambia uniwezi, uniwezi. Wakipigana kidundana kidundana, yule mama anaondoka na fimbo zake, anarudi, ndipo anaanza kukaa. Kwa nini tulikuwa tunagombana? Kwa nini tumekosa nini? Kwa nini nimekupiga? Umenipiga. Na kwa nini wewe ulikuwa unanitukana? Sielewi. Kumbe kuna mchawi wa ndoa yao.
Amen.
Leo mchawi wa ndoa yako tunamuondoa.
Yes. Amen.
Tunamuondoa.
Amen.
Usione hata anavuta bangi, usione hata anabugia madawa ya kulevya, ni uchawi.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maana Bible inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, kwa sababu inajua wachawi ndio wanaharibu jamii, wachawi wanaharibu kizazi.
Amen. Amen. Amen.
Mtoto wako anasoma na ufahamu mzuri, ana akili nzuri, wameona kanyota kake, ana kanyota ka uongozi, ana kanyota ka utawala, ana kanyota ka utumishi, ana kanyota ka mfanyabiashara mkubwa.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Wamemzumu ulimwengu wa roho, wameona akili yake.
Amen. Amen.
Ghafla shangaa mwanao haelewi, anaongea maneno haelewi.
Yes.
Unasema kwa nini mwanangu haelewi? Kwa nini hivi? Uzao ulionao ni uzao Mfalme, ni uzao wa kishujaa.
Amen. Yes.
Nisikilize vizuri, kuna mama yuko mahali hapa amezaa uzao ulio mzuri.
Amen. Amen. Yes.
Yeye ametegemea kuona matokeo, lakini watu walitangulia kumuona yule mtoto alipokuwa anazaliwa.
Amen. Amen. Amen.
Waliona uzuri wake, waliona nyota yake, wakamchukua mtoto akampiga uchawi.
Yes. Yes.
Ghafla mtoto akabadilika. Mara unaenda hospitali kuambia sijui ubongo umefanyeje, sijui alizaliwaje, sijui kichwa kimefanyeje. Hiyo yote ni danganya toto.
Amen.
Kuna mtu amekaa pembeni na kuenjoy.
Yes.
Leo lazima kieleweke.
Amen.
Na unaanza kuangalia maisha yako, ni mtu wa vita, lolote unalifanya ni mtu wa vita.
Amen. Amen. Yes.
Afya yako ieleweki, ni mtu mzuri lakini hauna amani.
Ndio. Amen. Yes.
Hata ndoa yako uelewi, ukiingia kwenye mahusiano uelewi.
Ndio. Amen.
Wakati mwingine unaachika mpaka unashangaa, unasema huyu mwanaume anataka niacha mimi. Sio wewe na wala sio mwanaume.
Ndio. Yes.
Kuna watu wapendi ndoa yako, leo wataiachia, leo wataiachia, leo wataiachia, leo wataiachia. Sema achia.
Achia! Jesus.
Ba Yesu amesimama.
Amen.
Unaamka asubuhi unasema naenda kazini kwangu.
Amen.
Yeye analoga anasema hutafanikiwa.
Yes.
Mimi leo nasema utafanikiwa.
Amen.
Yeyote aliyesema hutafanikiwa, nageuza usemi wake na kutamkia utafanikiwa.
Yes. Amina. Amen.
Aliyesema utaongezeka, mimi nasema utaongezeka.
Yes. Amina.
Aliyesema hutafika, mimi nasema utafika.
Ndio. Amen.
Aliyesema utaweza, mimi nasema utaweza.
Amen.
Aliyeshikilia duka lako, mimi nasema leo linafunguliwa.
Ndio. Yes. Amen.
Sema amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unafanya bidhaa mwingine ni nzuri, lakini uuzi.
Amen.
Miaka ya nyuma mimi nilikuwa nafanya biashara.
Amen.
Nilienda pale Tunduma mpakani. Nilifika pale Tunduma, nipo na jamaa wangu mmoja tunafanya biashara. Anatafuna mdomoni muda wote anatafuna. Nasema kijiji gani haishi? Muda wote tu. Watu kama watumwa.
Amen.
Anatafuna. Mimi namwangalia anatafuna nini mpendwa? Anasema wewe mtoto hujui. Nikamwambia mimi mtoto, tutajua kati ya mimi na wewe nani mtoto. Nikasema leo uuzi. Leo uuzi. Mpaka mimi mzigo nimalize ndo utaanza kuuza.
Amen.
Akasema na uchai tutajua nani na mganga mtaalamu.
Yes.
Nikamwambia tutajua mganga wako na mganga wangu nani ana nguvu.
Amen.
Na kufundisha ushujaa wa kiimani, ukomavu wa kiroho, kujua namna ya kuishi na watu wabaya.
Amina. Amen.
Sio kalokolo unalia, umeweka duka pembeni, kashirikina kakona kwa pembeni, kamemwaga dawa zake, wewe kalokolo unasema sijauza yule mchawi.
Amen.
Leo nafuta usemi huo, hautalalamika tena.
Amen. Amen.
Ila wao ndo wataanza kulalamika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambia hautauza, hautauza leo.
Amen.
Akasema nakujua wewe jamaa, ni kichawi kweli kweli.
Amen.
Nikasema mimi ni mchawi hatari,
Amen.
tutaona leo.
Amen.
Naangalia mfuko wake umeloa mafuta. Mimi naangalia mafuta gani ameweka, labda kule Mbeya, kwa sababu midomo inapauka, inababuka kwa sababu ya baridi. Mimi nikafikiri ameweka mafuta ya mgando mfukoni ili apake midomo isibabuke. Kumbe yale mafuta mganga amekwambia weka mfukoni. Kadi ambao ataendelea kuyeyuka ndivyo unaendelea kupata kibali. Yaani unakuwa na mateso mpaka basi.
Yes.
Nataka leo mateso yaishe.
Amen.
Uje upokee upako hapa.
Amen.
Ukikanyaga kwenye hivi viwanja, mambo yako yatabadilika.
Yes. Amina.
Uchawi utaharibiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unateseka bure.
Yes.
Mama mmoja amefungua duka.
Amen.
Amefungua duka. Anafanya biashara zake hapa hapa Kigamboni.
Amen.
Anafanya biashara zake. Mganga alimwambia amka saa 9 kila siku, maisha yako yote unawasha udi, unachoma kila siku ya Mungu.
Yes.
Siku hiyo alipitiliza kuamka.
Amen.
Alipopitiliza hajaamka, akakutana na Joka likubwa, yeye analiona, lakini wengine halioni. Nyoka siku hajawasha udi, utakuwa mtumwa mpaka lini?
Yes.
Utawanga mpaka lini? Njoo chukua upako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Chukua upako, hauna masharti.
Amen. Yes.
Upako ni kumpenda Mungu tu.
Amen.
Hauna mambo ya kalale uchi, hauna mambo ya kaoge uchi makaburini.
Amen. Amen.
Upako hapa unapewa hadharani, haupewi uchochoroni.
Yes. Amen. Amen.
Naongea na mtu, kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen. Amina.
Yule mama kaweuka, akawa mweu, haelewi.
Amen.
Rafiki akakimbia kuniita, baba, rafiki yangu ameweuka. Nikasema kona ameweuka? Akasema sielewi.
Yes.
Nikasema haina shida, naonana naye. Nikakutana naye, nikamwambia vipi?
Amen.
Akaniambia naona nyoka, naona nyoka. Nyoka ametoka wapi? Sielewi. Kumwombea akakaa sawa, akaacha ile hali kuiona, akakaa sawa.
Amen. Amen.
Kwenda kule nyuma akakuta kuku amekufa.
Amen.
Kuku amekufa yeje?
Amekufa.
Amekufa.
Yes.
Maanake utaua watoto wako kwa sababu ya ujinga wako, utaua familia yako kwa sababu ya ujinga wako.
Amen.
Hebu njoo kwa Yesu,
Yes.
njoo kwa Yesu.
Amen.
Hapa nakupa upako, nakupa upako wa biashara, nakupa upako wa kazi, nakupa upako wa ndoa.
Amen. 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 Amen.
Nisikilize, watu wengi mnalia kwa sababu hamjamuelewa Mungu.
Yes. Amen.
Mkimuelewa Mungu hamtalia tena.
Yes.
Mungu hajafanya watu wake walie, inabidi washirikina ndo walie, wachawi ndo walie.
Amen. Amen. Amen.
Leo nageuza machozi, machozi ulikuwa unalia hautalia tena.
Amen. Yes. Amen.
Yaende kwa waliokusababishia, yaende kwa waliokusababishia.
Amen. Amen.
Haya machozi uliolia leo ni mwisho.
Yes. Yes.
Umeteseka, umechoka, umeteseka, umechoka.
Amen. Amen.
Ba Yesu amefunga moyo wa liwali, liwali asielewe imani.
Yes. Amen.
Kuna mtu unaweza kumshuhudia ambaye ukachoka.
Amen.
Unafikia anapenda kutembea uchi barabarani?
Hapana.
Hapendi.
Yes.
Kwa akili ya kawaida huwezi ukavaa chupi na sketi na t-shirt ndefu ukasema umevaa, unatembea njiani chupi unavaa njiani unasema una akili iko sawa sawa, umerogwa.
Yes.
Kama hujarogwa huwezi kuvaa chupi ukatembea barabarani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani umerogwa wewe.
Amen.
Nakwambia ukweli.
Yes.
Umerogwa.
Amen.
Sio hali ya kawaida.
Yes.
Na nimetumwa na Mungu kuhubiri Injili.
Amen.
Upako niko nao na ukweli nakwambia.
Amen. Yes.
Mimi sio tapeli wa imani.
Amen.
Maji ya upako nitakupa na ukweli nitakupa.
Amen. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi sio tapeli. Watu wananiambia Apostle Eric, badilisha mahubiri yako.
Amen.
Sibadilishi.
Amen.
Sibadilishi.
Yes, Daddy.
Upako niko nao.
Amen.
Watu wanafunguliwa kwenye madhabahu ya Shalom.
Amen.
Watu wanaponywa kwenye madhabahu ya Shalom. Watu wanakutana na Mungu kwenye madhabahu ya Shalom.
Amen.
Lakini ukweli nitakwambia.
Yes. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasema Eric nampenda, lakini mahubiri yake magumu.
Yes.
Nisikilize vizuri, Eric sio tapeli.
Amen. Ndio.
Eric ametumwa na Mungu ila kuambia ukweli wa Mungu na kuita kwa sauti ya upole, njoo kwa Mungu aliye hai.
Yes. Amina.
Leo Mungu akubadilishe.
Amen. Amen.
Achana mambo ya giza, hayana faida yoyote, hayakusaidii chochote.
Amen. Yes.
Kama ni mzuri, wewe ni mzuri tu.
Amen. Amen.
Haleluya. Kama angalia yule jamaa, akamwambia yule jamaa, wewe una akili kweli?
Amen.
Unaloga, tuko hapa. Siku moja nilikaa kanisani nafanya ibada, mama mmoja alikuwa analoga sehemu.
Amen. Yes.
Nafanya maombi, yeye analoga. Alitolewa kule aliko, alitembea, alikimbia mbio bila kujielewa.
Yes.
Mbio anatembea barabarani haelewi kilichomvuta, akielewi.
Amen. Amen.
Akaingia kanisa, kanisa lenyewe lilikuwa la mabati. Kanisa ambalo utafikiri banda la vya kuonyesha vibanda vya mpira hivi.
Amen.
Lilikuwa bai na sura mpaka nini. Mama mmoja akasema, hii ni banda la mpira au kanisa? Nikasema kanisa.
Ipo siku moja mtaona nimejengwa ghorofa. Sema amen.
Amen. Amen.
Yule mama akimbia kaingia kwenye lile banda. Akasimama mlangoni akatoa macho yako hivi. Watu na aliyemleta eleweki. Wewe umeletwa na nani?
Amen.
Anasema sielewi nimekujeje. Ametoa macho.
Yes.
Ametoa macho kweli kweli. Yanamtoka. Nikasema mmezoea kucheza na wachungaji ndani ya Kigamboni.
Yes.
Eriki hamtacheza naye.
Amen.
Watu wa Shalom hamtacheza nao.
Amen.
Waliomwamini Kristo hamtacheza nao.
Amen.
Watu wa Kigamboni hawatachezewa tena.
Yes.
Wakati wa kuchezewa Kigamboni umepita.
Amen.
Hakitakuwa kichaka cha uchawi tena.
Yes. Amen.
Wamepeleka kila sehemu.
Amen.
Wengine kwa nishtaki sielewi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Uelewi. Vitu tu vinafanyika uelewi. Kwa sababu ulimwengu wa roho kumechafuka.
Amen. Yes.
Na leo ulimwengu wa roho kunachafuka.
Amen.
Wapende wasipende, ulimwengu wa roho kunachafuka.
Yes.
Ulimwengu wa roho kunachafuka. Ulimwengu wa roho, waliokamata mwanao, waliokamata ajira yako, waliokamata uzao wako, waliokamata mme wako, leo wanamwachia. Sema wanaachia. Piga kelele yenye nguvu. Sema achia. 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 Simama uliposema achia.
Jesus.
Kuna watu wameshikilia nyota yako. Kuna watu wamekamata uchumi wako. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema wewe mchawi, wewe mganga, wewe mlozi, wewe msoma nyota, uliyekamata maisha yangu, imani yangu, watu wa Kigamboni, maisha yangu, sema leo, achia,
Wewe mchawi, wewe mganga, wewe mlozi, wewe msoma nyota, uliyekamata maisha yangu, imani yangu, watu wa Kigamboni, maisha yangu, leo chia, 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 chia,
achia, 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 achia.
chia,
Piga kelele, sema achia,
chia.
sema achia.
Jesus.
Wapende wasipende, leo watakuachia.
Amen.
Kaa kidogo nimalize. Anasemaje mwisho?
Anasema, lakini Elima yule mchawi,
Anasema lakini Elima yule mchawi anayejiita Ba Yesu, maana ndiyo tafsiri yake,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo
akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo ya kuiacha ile imani.
wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli, amen.
Nisikilize vizuri, kuna watu wanashindana na wewe.
Amen.
Unaanza vizuri na Mungu, baadaye unashangaa umebadilika ghafla, hujielewi.
Yes. Amen.
Unasema kuanzia leo sitakosa kwenda kanisani, sitakosa kwenda msikitini.
Amen. Amina.
Unashangaa baadaye uelewi, umeacha tena kwenda kanisani, umeacha kwenda msikitini, wewe hujielewi.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Unasema kwa nini? Kumbe kuna mchawi anaitwa Liwali, anaitwa Ba Yesu, anaitwa Elima, amekamata moyo wako, ameutia giza.
Amen. Amen. Yes.
Kuna watu wengine mna moyo mbovu na moyo mdogo, ukiambiwa tu kidogo unalipuka.
Amen. Amen.
Yaani jambo dogo tu ukisema kidogo unalipuka vibaya mno, mpaka unashangaa huyu kulikoni? Kumbe kuna mchawi amefanya uchawi wake ulipuke.
Amen.
Kuna watu mpo hapa mmeharibu maisha yenu kwa sababu ya kurogwa.
Amen.
Mioyo yenu imetiwa giza, biashara zenu zimetiwa giza.
Amen. Amen.
Alitaisha ile kongamano, watu wote mnafanya biashara hapa, mtaanza kuona matokeo, mtaanza kuona mabadiliko, mtaanza kuona hatua, mtaanza kuona maendeleo.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna mama mmoja kutoka Songea aliambiwa habari za matendo makuu ya Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Akaambiwa kuna mtumishi mmoja hapo Kigamboni anaitwa Mtume Eric, nenda kamuone.
Yes. Amen. Amen.
Yule mama analima mikorosho, afa ana duka la hardware.
Yes. Amen.
Akachukua Udongo wake kwenye biashara yake, akachukua na udongo kwenye shamba lake, akapanda gari mpaka Dar es Salaam Kigamboni, akaja hapa Dar es Salaam.
Amen. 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 Yes.
Akasema, mtumishi, nimeteseka, imechoka, nimehangaika, imechoka.
Amen.
Songea kuna uchawi wa hali ya juu, kila nalolifanya haliendi, nimelogwa, nimelogeka, nimeenda kwa waganga sielewi, nimeloga na mimi sielewi, nimetoa sadaka kwa waganga sielewi.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Akasema, nimeambiwa habari zako, nimeamua nije.
Yes. Yes.
Hii ni ardhi ya shamba langu na hii ni ardhi ya dukani kwangu, nataka Mungu wako nisaidie.
Amen. Amen. Amen.
Nikasema, kwa sababu umepanda gari kutoka pale Songea umekuja hapa Dar es Salaam, hii gharama uliyoitumia hautaitumia bure, haitaenda bure.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Ndio.
Nikakamata ule udongo, nikakamata ile ardhi, nikaisemesha, nikasema kila uchawi uliofanyika ndani ya ardhi, ya mazingira ya duka yako, ya mazingira ya mikorosho yako, nikasema kuanzia leo nafuta huo uchawi, ninapanda nuru.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amina. Yes. Amen.
Kila giza uliyoifanya dukani kwako ninaiondoa.
Amina. Yes. Amen.
Anasema wakati mwingine alikuwa akienda dukani, watu wanashangaa, wanasema sikujua, kumbe hapa ni hardware, tulijua ni vitenge vinauzwa.
Amen. Amen. Yes.
Wakati mwingine tunaona tunauza vitenge hapa, ambaye anaonaga ameandika tunauza vitenge, sijawahi kuona ni hardware.
Amen.
Leo ndo nimeona hardware.
Amen.
Baada ya maombi watu wakaanza kuona ni duka la hardware.
Amen.
Mikorosho ikaanza kuzaa.
Amen.
Yule mama akasema, hakika nimemshuhudia Mungu akitenda makuu.
Amen. Amen. Amen.
Na wewe siku ya leo, kila aina ya uchawi uliofanyika kwenye maisha yako leo utaachia maisha yako, utaachia duka lako, utaachia nyumba yako, utaachia kipawa chako, utaachia karama yako, utaachia huduma yako, utaachia uzao wako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Kila aina giza walioifanya wachawi, walioifanya waganga, walioifanya warozi, leo inakuachia, leo inaondoka. Naondoa giza kwenye duka lako, naondoa giza kwenye ndoa yako. Unaweza ukahangaika, mwanaume anakuangalia, anakuona kama kichaa, anaona kama unakenua meno, unasema mbona mume wangu simuelewi, mbona ananikemea mara kwa mara?
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Kumbe mwanaume hakuoni kwa sura ulionayo, anakuona kama una mapengo, anakuona kama una magego, anakuona kama gegedo.
Amen. Amen.
Lakini leo ataanza kukuona uzuri wako, uzuri wako utaonekana, uzuri wa duka lako utaonekana, uzuri wa kazi yako utaonekana.
Yes.
Natangaza ulimwengu wa roho, uchawi uliofanyika ndani yako leo unakuachia.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Binti moja alikuwa anaishi hapo kati, ni binti mzuri, ana shepu yote, ana umbo lote, lakini ndio ina changamoto.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mume anamwambia ondoka, sikutaki, nimekuchoka, wewe sio type yangu.
Amen.
Mwanamke anasema mume wangu, tumepambana, tumejenga nyumba pamoja, tumenunua gari pamoja, leo unaniambia umenichoka, nimefanya nini?
Yes. Amen.
Nakwambia kwanza malaya, wewe ni malaya, sikuelewi. Mwanamke aelewa, anajiangalia kalio, anasema mbona lipo, anajiangalia sura, anasema mbona ninayo, anaangalia mwanya, anasema ninao, anasema labda sipigi mswaki vizuri, anapiga mswaki mara 5 kwa siku, anashangaa bado ni vile vile.
Amen. Amen. Amen.
Mwanaume haelewi, anarudi masaa 8 ya usiku, anarudi alfajiri.
Amen.
Mwanamke akasema nimechoka na haya maisha, nimechoka na haya maisha.
Amen. Yes.
Mwanaume akamtimua mwanamke, mwanamke akaja nalia, nikamwambia usilie tena, bado Mungu atafanya, wakati wako bado upo, wewe ni mzuri sana, Wewe ni wa thamani sana, wewe ni mzuri hatari.
Amen. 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 Amina.
Acha kujiona ni mbaya, acha kujiona ujielewi, acha kujiona ni dhaifu. Usiue udhaifu wako, usiue uzuri wako kwa sababu ya maneno yalionao. Angalia thamani yako ile ulionayo, kuna uzuri uko ndani yako, lakini wachawi ufifisha. Akafanyiwa maombi yule mwanamke, alipofanyiwa maombi akapigwa uchawi wa Yesu. Alipopigwa uchawi wa Yesu, yule mwanaume akaanza kumuita, anamwambia mke wangu rudi nyumbani, mimi nilikuwa sijielewi, hii sio akili yangu, sielewi kwa nini kufukuza, nimechoka mimi peke yangu, nataka urudi nyumbani. Ananiambia baba, mimi sielewi, mume wangu aliyenifukuza leo nataka nirudi. Nikasema ni Bwana, nikasema ni Yesu, nikasema ni Jehova, nikasema ni Mtakatifu. Amefanya mambo yaliyo yake. Lolote lililoshindikana kwetu, kwake linawezekana. Ziko roho zinashindana na ndoa yako, leo zitaharibiwa. Ziko roho zinashindana kazi yako, leo zitaharibiwa. Ziko roho zimetumwa kushindana na kazi zako za mikono.
Amen. Amen.
Sio hali ya kawaida.
Yes.
Unakaa asubuhi mpaka jioni hujauza, alafu mwenzako anauza kutopo leo, alafu umekaa tu umekauka.
Ndio. Amen.
Nisikilize vizuri, bidhaa yako ni nzuri kuliko ya kwao.
Yes, Daddy. Ndio.
Oh, nataka niseme na mtu mmoja, nataka niongee na mtu mmoja, nataka mtu mmoja apone.
Amen.
Nasema we ni mtu mzuri, ila kuna uchawi unakutesa, ila kuna uganga unakutesa. Leo tutaharibu uchawi wao, leo tutaharibu uganga wao, leo tutaharibu majoka yao, leo tutaharibu matunguli yao, leo tutaharibu kafara zao, leo tutaharibu. Mnaoelewa vizuri, sema amina iliyo hai, sema amina yenye nguvu, sema amina iliyokolea munyo, sema amina iliyojaa upako, sema amina tena. Kila roho inayoshindana wewe leo itakuachia. Roho za kichawi zitaachia biashara zako, zitaachia ardhi ya Kigamboni. Wanasema Kigamboni imerogwa, mimi nasema Kigamboni imebarikiwa, nasema Kigamboni imebarikiwa. Wako watu wengi wamepona, watu wengi wamekutana na Mungu, na wewe utakutana na Mungu kwa namna yako. Hautatoka kwenye viwanja mpaka ukutane na Mungu.
Amen, amen, amen. Yes.
Siku 5 za kukutana na Mungu.
Amen. Amina.
Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kuwa mnyenyekevu, unaendelea kutii.
Amen. Amina.
Nikuambie ukweli, hii kongamano kuna jambo itafanyika.
Yes. Amen. Amen.
Nilienda pale Iringa kufanya kongamano la nje Iringa mjini, nikafanya maombi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ndani ya muda mfupi nikapigiwa simu, nikapigiwa simu na yule mtu yupo kwenye humo simu, kwenye WhatsApp.
Amen. Yes. Amen.
Wakaniambia apostle, wakasema kuna msukule amepatikanana hapa jirani.
Amen.
Amekunya mavi yako hivi. Wanaangalia yale mavi, wanasema mavi sio kawaida. Wakaanza kuangalia mtu aliyekunya mavi ni mtu aina gani. Mavi kweli kweli. Tuongee Kiswahili kilichonyoka.
Amen.
Ili tuelewane vizuri. Watanzania ukiwaongelea Kiswahili vigumu hawaelewa.
Yes.
Uongee Kiswahili kilichonyoka.
Amen.
Mimi bahati mbaya kwetu mimi sijui nilizaliweje.
Amen.
Na kwetu mimi ni shambani kidogo.
Amen.
Kwa Kiswahili changu kimenyoka kama kilivyo.
Amen.
Kwa alivyoweka mzigo wake nimeongea vizuri.
Amen.
Wakaanza kufuatilia nani ameweka huu mzigo. Wakaanza kufuatilia, kasikia mtu anaguna. Wakamfuatilia. Wakuta dada mmoja manywele sura imechoka. Bahati mbaya ulimi tayari umeshaukata. Ulimi tayari umeshaukata. Serikali za mtaa ikakimbia mbio. Wakasema hatutaki taharuki. Unajua serikali yetu haitaki taharuki. Sema amen.
Amen.
Wakakamata yule mtu pembeni ya kanisa.
Amen.
Wakakamata yule mtu. Walivyokamata yule mtu akambeba mbio kumpeleka wanakotaka wenyewe.
Yes.
Nikapigiwa simu na mtumishi. Anasema baba, msukule amepatikanika.
Amen. Amen.
Maombi yako yamefanya kazi.
Amen.
Nikasema si tu msukule, na mambo yaliyofichika yatawekwa hadharani.
Yes. Yes. Amina.
Yatawekwa peupe.
Amen.
Mchawi anaelewa.
Yes.
Na ndio maana kuna wengine hapo waliko wanachukia.
Ndio.
Wanasema huyu anaongea nini?
Ni kweli.
Ukimwona mtu anachukia jifikirie.
Amen.
Anachukia nini?
Ndio.
Maneno anayonena ni ya kimungu.
Yes.
Nanena maneno ya kuponya.
Yes.
Nanena maneno ya kuokoa.
Amen.
Maneno ya kujenga.
Amina.
Unachukia nimekosea nini?
Ehe.
Nisikilize vizuri, mimi sigombanage na mtu.
Amen.
Simchukiage mtu.
Amina.
Simsemage mtu.
Yes.
Simnyoshage mtu vidole.
Ndio.
Ukinichukia mimi wewe ni mchawi.
Amen.
Wewe ni mwanga.
Amen.
Huwezi kumchukia mtu asiyekuwa na sababu.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu. Viongozi wa mtaa pale Iringa wakasema, mtumishi tusamehe, Tulivamiwa tu hatukuelewa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Itakiwa tukuambie angalau ukae naye, lakini hatukuelewa kwani tulimbeba haraka haraka.
Amen. Yes.
Nikasema hapana, yako mambo ataenda kutendeka.
Amen. Amen.
Hata ndani ya Kigamboni kuna mambo yametendeka, kuna mambo yametendeka yasiyokuwa ya kawaida.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Huu mji ulirogwa, huu mji ulitambikiwa, lakini natamka kwa neno la kinabii, unafunguliwa, unakombolewa, unatakasika, unaokolewa, unawekwa huru.
Ndio. Yes. Amen.
Waliokoroga leo wanalo. Sema amina kwa jina la Yesu. Paulo yule aitwaye Sauli alipomuona yule jamaa akamkazia macho, akasema, wewe mchawi usiyekuwa na akili, unaipotosha njia ya Bwana.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Akasema kuanzia leo na kupiga upofu.
Amen. Amen.
Na sisi siku ya leo tutapiga upofu wa chawi.
Amen. Amen.
Wakija kwenye nyumba yako Izulu, wataona bahari nyumba yako, wataona moto nyumba yako.
Amen.
Wakija kuangia biashara yako hawataiona biashara, wataona moto na waka. Wakija kuangia uzao wako hawataona watoto zako, wataona moto. Nisikilize vizuri, Biblia inasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, tumevikwa sisi. Walikuwepo makonkodi kwenye ardhi ya Kigamboni, walikuwa wanatembea vifua wazi, walikuwa wanaacha matumbo wazi, walikuwa ni magwiji, walikuwa wanatishia jamii. Leo hawapo tena. Konkodi wa makonkodi anaitwa Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana anaitwa Yesu Kristo. Akiingia ndani yako uchawi unaharibiwa, akiingia ndani yako uchawi unaharibiwa. Natangaza ulimwengu wa roho, kila uchawi unaharibiwa, kila uganga unaharibiwa. Sema fire.
Jesus.
Simama hapo ulipo.
Amen.
Nikuambie siri moja. Siri moja. Siri moja ya mwanaume huyu anaitwa Yesu, ambaye aliwapa upako akina Paulo, upako wa kufanya maajabu, upako wa kufanya mambo makubwa. Siku moja nimeletewa mgonjwa kanisani, amelala, hajiwezi kabisa.
Amen.
Ametoa macho, ukimshika viungo vimelegea. Nafikiri mnamkumbuka.
Amen.
Kama sikosei mama yake atakuwepo hapa.
Amen.
Nafikiri ni mtendakazi mzuri yuko mahali hapa.
Yes.
Amevaa kazi, amevaa utumishi sasa.
Yes.
Mtoto ameelewa, macho amegeuka. Haelewi mtoto amefanya nini. Anamwangalia mtoto amegeuza macho.
Amen.
Anaangalia viungo, akimshika mkono na shuka chini.
Yes.
Akimshika mguu hauna nguvu.
Amen.
Mama amechanganyikiwa.
Yes.
Akawaza moyoni mwake, nifanye nini na mtoto ananiacha?
Amen. Amen.
Akambeba yule mtoto, akamkimbiza pale kanisani.
Yes. Yes.
Alipomkimbiza pale kanisani, bahati nzuri ilikuwa ni siku ya ibada.
Amen. Amen.
Amefika siku ya Jumapili, ibada inaendelea.
Amina. Amen.
Nafanya maombezi, mama anahangaika, mama analia, anasema mtoto wangu anakufa, anasema mwanangu anapotea, anasema mwanangu anakufa.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen.
Nikasema usiogope, ni uchawi wa Kigamboni, unataka umwangushe huyo mtoto, lakini natamka hili neno, mtoto hatakufa bali ataishi.
Ndio. Amina. Yes. Amen. Amen.
Nikatamka neno, mtoto akakalishwa madhabahuni.
Amen. Amina.
Alipokalishwa madhabahuni, akashusha mchuzi mnono mnono uliojaa mkojo.
Yes. Amen. Amen.
Aliposhusha ule mkojo, mtoto akawa mzima.
Ndio.
Mpaka hivi ninavyoongea yupo kwenye hivi viwanja anakimbia, yuko mzima kabisa, na mama yake yuko hapa hapa anahudumu saizi, mtumishi.
Amen. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna jambo gumu linaloshindikana kwa Mungu. Yuko baba mmoja ana fedha zake, anakaa maeneo fulani hapo, ana maisha mazuri, anatoka sehemu fulani, ameamka asubuhi, anashangaa mwanaye hamuelewi, mtoto haeleweki.
Yes. Yes. Amina. Amen. Amen. Ndio. Yes.
Akasema nimesikia kuna kanisa linapiga kelele, wao wanaita kelele tunapokuwa tunafanya maombi, wao wanaita kelele, lakini hizo kelele kwako ni uponyaji, lakini hizo kelele kwako ni uzima, lakini hizo kelele kwako ni baraka, lakini hizo kelele kwako ni ushindi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amina.
Yule baba akamata familia takribani watu watano, wakakimbia mbio kuulizia hilo kanisa linalopiga kelele. Walipofika mahali pale, wakakutana ibada, akaombea yule mtoto, akaondoka ni mzima, ana afya njema. Na wewe leo utapona, wewe utafunguliwa, utaondoka hapa ukiwa na afya njema, utaondoka hapa ukiwa umeponywa, utaondoka hapa ukiwa umeshinda. Ile vita yako haitakuwa vita yako, itakuwa vita ya Baba aliye juu mbinguni. Roho yoyote inayoshindana wewe leo itapigwa.